Naitwa Gerard Kanizio, naishi Kigongo. Pindi tulipokuwa ndani tulikuwa tumelala, tulivamiwa moja kwa moja, baba akiwa akaingia ndani. Na alipoingia ndani na akamshika mdogo wangu. Alipomshika mdogo wangu ndio nikasikia kelele akalia, na mimi nikashtuka kitandani nikaamka. Nilipoamka akamkingia kisu. Alipomkingia kisu na mimi aliponikingia kisu akaniambia tulia kama hivyo hivyo ulivyo, usifanye kitu chochote. Na mimi nikatulia nikaogopa. Na alipomaliza sikuona vizuri, alijishika kichwani akajichinja akajitoa nywele. Alipotoa nywele akaondoka hadi chumbani moja kwa moja. Akaenda huko chumbani. Na mimi nilipotaka kutoka nje, moyo wakataa. Nikasema kwamba hivi nikitoka nje anaweza kuwa amesimama mlangoni labda akanikaba. Nikaamua nitulie moja kwa moja. Ilipofika asubuhi, majirani wakaja wakanifungulia mlango, wakanigongea, nikafungua mlango. Waliponigongea ndio nikafungua mlango nikatoka nje. Majirani walipoingia ndani wakaenda kuangalia chumbani kwake, na wakuta chumbani amejichinja. Alipojichinja nikaamua kwamba hivi nimfuate kaka, nikamfuata kaka hadi nyumbani. Kaka naye akaja. Akaamua kwamba hivi wambebe wampeleke hospitali baba. Alikuwa bado mzima akiwa anapumua. Alipompeleka hospitali kashindikana. Naye akapoteza maisha. Ilikuwa kwamba hivi yeye alikuwa anamtafuta mama. Sasa mama alipomkuta ndani hayumo ndo akaamua zile hasira afanye nini? Aweze kumtendea dada yetu. Baada ya kumaliza kumtendea hivyo ndo akatoka hadi moja kwa moja akaenda kule ndani chumba kwa mama kule.
Mimi tumeoana 2016. Tulikaa naye lakini muda nikawa napigwa ovyo ovyo, napigwa mwisho nikachoka, nikaenda sehemu za husika. Husika tulikaa hivi, anazaminiwa, anatoka, tunakaa hivyo hivyo tena. Mara tatu tena tukashindana, nikapigwa tena mpaka nipasua sikio. Kipindi hicho alipika kupasuka sikio, ndio nikaamua uamuzi, huyu ataniumiza, atanitelekeza familia yangu ihangaike mimi mwenyewe kuitunza. Nikaenda mbele za sheria. Mwenyekiti aliamua kuja hapa kutugawanisha kila kitu. Tulipogawanisha tukaachana. Tulipoachana sasa akawa ananifuatilia fuatilia tu, namwambia mimi sitaki, anafuata fuata tu. Ushauri wa watu akaniambia huyu kimacho vibaya kufanyia mabaya. Angawa ametoka ameachana naye, mwenda naye pole pole. Sasa pole pole naumiza. Ndio mimi nakuja na kufanyia fujo tu anaenda. Nakufanyia fujo tu anaenda. Tukio mimi nilipeleka biashara, akanikuta kwenye biashara, akaanza kunifanyia maovu, kunionyea karanga, nasema wewe subiria tu, akaanza kunivuruga. Alikuwa baba Njemba ndiye akamwambia hivi nini wewe unakuwa unamfuatia mwanamke ameshatengana naye? Nikamwambia mimi sienda atakuwa nyumbani leo, huyu atanifanyia mabaya. Ndio nikaenda kwa hiyo baba nikalala. Nimeamka asubuhi nije nyumbani nikakutana na watu wanasema huko kuna tukio kwa Mama Shimba. Tukio gani? Mama Shimba huko kwako kuna tukio. Mume wako amechinja mtoto alafu na yeye akafanya akajichinja. Ndio nikaja mmoja kwa moja natembea fika barabarani, hii gari la polisi, gari ya ICT ya Kigongo ina watu wamejaa. Naenda hivi. Wakatoka maaskari wakasema mama tembea tu vizuri. Waja gari lije likubebe twende kituoni tukatoe maelezo. Ndio nikabeba nikaenda kituoni nikatoa maelezo. Sasa mama hii aje wewe uende nyumbani wakusindikize wakina mama uende nyumbani ukaone pale nyumbani kwako. Nikaja nikakuta sasa mtoto ameshakufa. Ndio hayo.
Kwa majina naitwa Juliana William. Kwa wanawake wenzangu ninachokiomba, yani tuwe wanani watiifu. Tuwe tunaangalia mtu katoka wapi, anaishiishije, mwanaume unayetaka kufanyeje kuchagua. Sweti unayemwona tu hata barabarani unafanyeje, unachukua, sio vizuri. Tujifunze kwa mama yetu huyu kwa tukio hili lililotokea, na sisi tujifunze kutokea hapo, tusiwe na mambo ya nani ya ovyo ovyo ya kuwa tunafanyeje, tunachukua tu wanawake wanaume ovyo ovyo barabarani, tusipojua hata wanakokaa, sijui anaishi wapi, sije tena yakatokea mengine tofauti kama haya yaliyoweza kutokea.
Kwa majina naitwa Majira Mashauri, Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Kirumba, kijiji cha Kigongo. Mimi kwa tukio lililotokea katika mtaa wangu huu ni niase tu ni kwamba ni kweli ni kitendo ambacho kilitokea ni cha kinyama ambacho si vema kwa mwanadamu kufanyiwa hivi. Kwa mimi niseme tu niase wananzengo na wananchi wengine pia wa kijiji chote cha Kigongo, kwa fundisho hili tuweze kujifunza kwamba katika maisha ya ndoa tuishi kwa kujua kwamba huyu mtu anatakiwa tutambue tuishi naye kivipi. Na mimi wito wangu pia kwa wale, kwa mfano kama kina mama walio katika maisha ya ndoa, hili ni swala la kujifunza pia, lisiwe mazoea. Na watu tumezoea kuishi na watu hatujui ametokea wapi na anaishi maisha yapi na anafanya shughuli zipi na familia yake alikotoka alikuwa amelelewa familia maisha gani. Kwa hiyo tujifunze ili siku nyingine asije akatokea masuala yaliyotokea kama haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.